Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Hud na tulikuwa tumesimama kwenye aya 17 ya surat hii au aya 16, sio 17 hii. 16 wanasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanau fiha wa batilun ma kanu ya'maluna. Hii ndio aya ambayo tumesimamia kwenye mazingatio ya mwisho, na tukajaribu kuangalia swala zima la maisha, vipi maisha haya yapo na watu vipi wanakuwa wanashughulishwa na maisha ya vitu, maisha ya material tumesema yapobadilika mizani ya mambo, watu wanakwenda katika kuangalia vitu zaidi kuliko kuangalia kitu kingine. Na tunajaribu kutazama tena kwenye aya hizi mbili hizo, aya 15 na 16. Aya 15 ambayo inasema man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanahu fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Tutazame kwa ujumla pamoja na aya ya sura nyingine, haya maisha ya dunia. Kwanza neno dunia. Neno dunia ndani ya Qur'ani limekuja mara mbalimbali, takriban mara 115 dunia. Limetajwa 115 katika hali mbalimbali. Mtu mwingine nakuja kwa maana mataa, yani kwa ile level sifa maana ile dunia ndani ya Qur'ani mara 115, lakini pia dunia inasifiwa kama ni mataa, mapambo, mataun, sio mataa. Mataa kama taa hizo. Ndio maana msele ulikuwa ushasogea mbele, mataa vipi hapa? Au sivyo?
Ni matao.
Mataun. Kama anavyosema dhalika mataul hayati dunia. Matao maana ni mapambo, vitu vya kustarehea, vya kufurahia tunasema. Sawa. Tabtauna aradha alhayati dunia, vile vile imekuja aradha, ake ndio vitu ambavyo mnaviona vile. Mfano sasa maaradha,
Inapendeza katika
maarad maana ni exhibition. Exhibition manini tunasema kama maonyesho, vitu ambavyo unaviona.
show.
Sasa hapo je, mnapenda show za kidunia nyinyi? So vitu ambavyo unaviona. Sawa? Vitu ambavyo vipo. Sawa. Alafu imekuja kwa maana nyingine zina. Sawa? Kule matao tumesema inaweza kuwa ni bidhaa, sawa? Tumesema mwanzo matao tumesema nini? Mapambo. Zina ndo zaidi ni mapambo. Matao maana vitu kama hata vitu vya biashara vile vitu vinaweza nini? Vinahesabiwa kama ni matao. Una mizigo, bidhaa inakuja pale. Sawa, kwa sababu unasafiri wewe unachukua vitu vyako, mizigo yako ndo amtia. Tumefahamiana eh? Unaposafiri sio unachukua luggage zile, sasa vile unakuwa ndo mataa zile, amtia nyingi, luggage zako, mizigo yako.
Sawa. Alafu imekuja zina. Sawa. Zina. Turiduna zinata alhayati dunya, au sio? Almalu walbanuna zinatu alhayati dunya. Sawa. Vile vile imekuja kwa maana ya zahara. Zahara kitu wake vitu vyenye kukua vile vinavyong'ara kama ua vile make. Sawa. Zaharatun
Imeremeta.
vinachipuka, tazdahir. Sawa, zahara vinang'ara vinapendeza. Sawa. Ndio maana imekuja katika vile vile wala tamudana inaika ila ma matana bihi azwaja minhu zaharat alhayati dunya. Sawa? Vipi? Zaharat alhayati dunya. Sawa. Alafu vile vile imekuja dunia kwa maana ya dunia yenyewe. Man kana yuridu dunya nuti minha, au sivyo? Mwenye kutaka dunia tunampa. Na hapa ndo katika aya yetu vile vile tunasoma imekuja vipi? Man kana yuridu alhayata dunia, ndio mfano wake vile vile. Mwenye kutaka maisha nini? Maisha ya kidunia. Huku imetutajia vitu mbalimbali, lakini wakati mwingine pia ikatumika kwa maana nini? Maisha ya kidunia, kwamba mapambo yake, bidhaa zake, ming'aro yake, utamu wake, yote inaingia katika nini? Kwa sababu dunia ni tamu.
Anasema everything, everything
Kila kitu hapo. Ndio hiyo. Kila kitu kilichokuwemo. Tumefahamu. Kwa hapo nisema ilivyokuwa limekuja shamili, limekamilika basi. Sawa? Huku katutajia kitu kimoja, katutajia mataa, katutajia zina, katutajia zahara, katutajia na dunia yenyewe. Halafu kwa Allah vile vile anatuambia nini? Man kana yuridu nini? Alhayata dunia. Tena wazinataha. Tumeona jamaa, basi tutafanya nini? Tutampa mwenye kushughulikia vitu hivyo. Kwa hivyo hapo hizo ni aya ambazo zipo. Tumesema kuna aya fika aya 25 kwa jumla, tumesema jana ambazo zinazungumzia swala ya dunia katika ya dunia katika Qur'an. Mfano wadrib lahum mathala alhayati dunya kama anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi faasbaha hashima tadruhu riyah. Au sio? Hii aya katika Sura Al-Kahf mashuhuri. Allah Subhanahu wa ta'ala atupiga mfano wa dunia, anasema wadrib lahum, wapige mfano wa maisha haya ya dunia, mfano wa maji. Hapa katika hii Allah Subhanahu wa ta'ala Sura Al-Kahf anatupiga nini?
dunia na maji
Dunia, yani maisha ya kidunia sawa sawa na maji, sawa, ambayo yanamwagika kutoka juu, mvua inanyesha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardhi, yakachanganyika maji na nini na mimea iliyokuwemo ardhini, sawa. Alafu ikafanya nini?
tanawiri
Ina nawiri. Alafu kisha kunawiri, mwisho inafanya nini?
yanakuwa
Inakufa, au sivyo? Sasa ndio maisha ya dunia, ndio hilwatul khudra. Mtume sasa anasema vile vile, sawa, dunia ni hilwatu khudra, maana ni kitu chenye kupendeza, kilojaa ujani, sawa sawa jamaa. Mfano mimea, mfano kama sasa naambia kwamba sasa na miti, maana ukitizama wewe panapokuwa pameota miti panakuwaje?
pendeza
Napendeza jamaa. Hakuna mandhari nzuri katika dunia hii kama mandhari ya nini? Ya miti jamaa, green. Si lazima green inachanganyika na nyingine, lakini asili ya majani nini?
Rangi kubwa ya ni kijani, au sivyo? Asli ya mimea rangi kijani, lakini hakuna rangi nyingine.
Yeah.
Ukute majani yamechanganyika rangi, kuta pengine njano, au sio?
Apple kidogo.
Unaona, na hizo ndo rangi za majani asli, rangi ya njano kidogo na rangi nyingine zambarau zambarau au kijani ilikuwa haikukooza,
Purple zambarau. Sasa
hafifu, unaita kijani hafifu, aiwa, lakini ni kijani.
light green.
Sasa hizo ndo rangi za majani, sawa. Na inapokuwa imenawiri napendeza katika machoni, sawa. Na ndio maana pepo, bustani za peponi ni miti vile vile, sawa jamaa. Na miti ndio baada ya miti bila shaka kuna ndege, kuna maji, mito. Hiyo ndo vitu ambavyo vinaambatana na bustani daima. Penye bustani, penye kijani vizuri na maji yanapita, na wanyama watafani, watakuwepo, watakuja wenyewe watakuja. Sasa hiyo ndio pepo,
Sasa nyuki.
eh? Sio nyuki ya msele mpaka nyoka au sivyo? Si pana maji bwana na nini, eh? Pana maji, pana vidudu vingine viduchu viduchu, pana kivuli kizuri, nyuki, pana maua, au sivyo? Hata paa watakuja tena, utajiuliza wametokea wapi sasa, au sivyo? Au sivyo? Utajiuliza wametokea wapi wanyama wengine. Mara unakuta kitoto cha yule anatembea majini, nani? Kitoto cha mamba, umetokea wapi mamba hapa? Au sio jambo? Kwa hiyo ndio. Kwa hivyo Mtume sasa anapiga mfano wa dunia ni kijani, halwatul khidra na khadira, kwamba ndio maisha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala ndio anatufahamisha hapa mfano, waambie basi, wapigie mfano hayati dunia kama yanzalnao minas samai fakhtalata bi nabati al-ardh fasbaha hashima tadruhu riya. Sawa, mimea ika vizuri kabisa, ikanapigwa na upepo, wakati mwingine ndo inafika kukua, inamaliza, alafu inafanya nini? Inarudi tena chini. Na yote kwa amri zake Allah Subhanahu wa ta'ala. Kana Allah ala kulli shay muqtadira. Alafu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni katika jumla ya mapambo ya nini? Ya kidunia. Walbaqiyatu salihat, mambo mengine yanabakia katika masuala ya ibada, basi ni khairi kwa Mola wako, yanakupa vile vile nini? Yanakupa thawabu. Zama mfano imara wa nini? Wa hayati dunia. Maji yanachanganyika, ardhi na mimea, na maisha ya dunia vile vile tunachanganyika sisi pamoja na vitu ambavyo tulikuwa tunavyo, tunapata izdihar. Izdihar maana yake ndio kumea, tunasema sawa, vinamea vitu watu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Yeye vile vile ame istamarana katika ardhi, ametupa uwezo wa kutumia ardhi, istimari al-ardhi, kutumia sawa. Kwa katika moja wa matumizi ya ardhi tusifanye nini? Kutumia matumizi ya maendeleo yetu, takadum katika maisha, katika dunia, sawa. Vile vile katika aya nyingine anatufahamisha, tumesoma tukizingatia sura Al-Hadid aya 20, walamu anama al-hayatu dunya laibu wa lahu wa zinatun wa tafakhuru bainakum wa takathur fil amwali wal aulad kamathali ghaythin ajaba al-kufaru nabatu, sawa. Thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama.
Wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Sawa, zama aya. Hakika maisha ya dunia, anatuambia Allah, tambueni kwamba maisha ya dunia ni laibu, ni mchezo, walahu, na masuala ya puzi puzi ya kidogo, wazina na mapambo, tafakhuru, masuala mazima ya nini, fahari ndani yake, watakathuru, na kukua katika mali, auladi, vizazi. Sawa, mfano wa nini? Mfano ule ule wa nani, wa mkulima aliyekuwa anashangazwa na nini, na shamba lake.
Shamba lake.
Ndio maisha ya dunia. Na mifano hii jamaa ukizama, ndio maana tunasema kila kitu katika dunia hii kinakupa nini? Kinakupa mfano. Tumeona hapa mfano mdogo, tumeona mfano wa ubabe katika miti, tumesema nani? Mkungu mbabe, au sivyo? Au sivyo? Tumeona mkungu hapa kama ni mbabe, mvinje tumeona mbabe. Na kuna miti mingine vile vile tatafulu basi ya maisha yao, tufailia, parasite hao. Au hakuna tufailiat, tunaita tufailiat yale. Sawa, parasite anaishi kwa nini?
Parasite.
Kukamua wenzao. Sawa, hawataki nini? Hawataki shida. Hamna binadamu hao. Subiri uhangaike tu wewe utakoma. Hataki nini? Hataki shida yoyote. Tufeli kuna mimi ndio hiyo utakuta tunaita kirukia tu mwingine ile katika miti, au sio? Taka mfano wa maisha unafyonza huo. Kuna mataifa mengine hao wanataka kufyonza kwenye mataifa nini? Ya madogo tu wenzao tu. Mpaka anabaki yeye ndio mkubwa. Sawa jamaa. Walillahi almathalu alala. Kwa hivyo wanasema katika unaiona miti inapendeza, musfara inapendeza, rangi imependeza kabisa, njano na hivi. Halafu baadaye ina nini? Inaanza kidogo kidogo kauka, kidogo kidogo peleka rangi, mwanzo inakuwa khadra, alafu kijani vizuri, na alafu inaanza kupiga manjano. Na mti kupiga manjano kali ni maana yake unaanza kufanya nini? Unaanza kufa, dead. Sawa au sio jamaa? Ukienda wewe katika miti yako asubuhi ukatizama ukaona mbona rangi imebadilika. Kama mtu ana shamba la mboga mboga akikuta mboga zimebadilika rangi kutoka katika kijani zikiingia njano, anaona hapa nini?
Kazi.
Pana mushkila hapa, au sivyo? Pana mushkila. Sasa na wewe ndio bondeni na mpunga wako kwa kuna mahindi tele, unakuta rangi ya kijani sha nini? Inaondoka kidogo kidogo, unaanza kukamata kichwa. Ndio maisha basi. Na vile vile maisha yetu sisi vile.
Kaamka mbona siku hizi nakonda sana.
Unachoka, unaweza hata usikonde, lakini unaona nini? Unaanza kuchoka tu. Watu wengine wanasema usikonde, lakini ukaanza kuchoka.
Kiafya dalili mbaya.
Unaanza
Na wasiwasi.
Kiafya ni dalili mbaya.
dalili mbaya.
Kuna matatizo.
Ana matatizo.
Unaanza kidogo kidogo unaanza kushuka. Unaanza kushuka. Alafu unaanza kujiuliza miaka mingapi hapa? Saizi, lakini sasa hivi mwenyewe unaanza kukubali kwamba unaanza kushuka. Au sivyo? Au sote hapa tulikuwa tukienda zamani na tunapokwenda sasa hivi. Masafa walikuwa wanakwenda wanafanya hichi na nini. Mambo chungu nzima. Hata kusoma tu. Amsulema. Hujapunguka. Wewe ndo mbaba wetu wa kusoma. Shaka mbaba wa kusoma. Lakini hujapunguka sasa hivi.
Jana nilikuwa nasoma kwenye simu, sikiza kwenye simu tu, nalala mara tatu.
Mimi hapa nakaa pale baada ya dhuhuri ndio nifanye reference watu mwingine niandike kwa darasa zetu hizi. Wallahi kama juzi hapa Alhamisi hapa nimekaa tangu baada ya dhuhuri mpaka saa 8:30 amiaya ni kuja kutizama kwa simu niko ukurasa ule ule 28. Ukurasa tangu baada ya dhuhuri mpaka saa 8:30. Sasa zamani
Kama kuangalia sana ni bado nusu saa.
bado unaona kama 8:30 Sheikh. Kutizama niko wapi? Peji ile ile ya 28 nilikuwa nimefungua mpaka hapa sijasoma kitu. Sikuweza tena kusoma, nikatoka. Na wakati mimi nikisoma nisikie raha nilipokuwa ninasoma, ndio tunasema wakati hujapunguka. Sisomi nimekaa. Nisikuwa na tabia kusoma nimekaa juu ya kiti hivi. Sawa? Mimi tabia yangu kusoma nisome nimelala. Hata kama kwenye kochi niweke mito miwili ya ziada kichwa kwa juu ndo nisome vile ndio ninavyosoma. Na penseli, sio na kalamu. Nasoma vile nimelala kwenye kitanda au kwenye kiti niko naandika. Sasa hivi niko nimekaa kwenye kiti nalala. Nikilala kwenye kitanda ndo khalas. Umefanya nini?
Kama huko ukurasa mmoja kumaliza itakuwa mstari mmoja hujamaliza.
Mmoja amaliza. Kwanza waman nuamiruhu unakisu fil khalq. Tunamuimarisha, tunampunguza baadaye katika maumbile. Nafikiri tumeona sasa ndo maisha. Ta'mir intikas, kurudi nyuma. Na ni lazima. Kwa sababu ndio tunasema ndio kanuni ya maisha. Ni kanuni ya maisha ambayo lazima. Ni laws zile za maumbile, the nature tunasema lazima mtu nuamirunu na kisu fil khalq, lazima. Sawa. Kiwe kiumbe chochote kile maadamu kimeumba na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nuamirunu na kisu fil khalq. Tumefahamu jamaa?
Mmoja Alimrama anapapa.
Ah.
Anambia Sele bwana, nimeonyeshwa picha yako, kumbe ulikuwa na minywele mingi. Tazama sasa hivi.
Zinadondoka zenyewe.
Ambia mimi tena sisi tunatujuani, Mamzama tumejuana hapa msikitini. Kanita pale anambia ndugu yangu niliona picha yako kuoneshwa, kumbe ulikuwa na minywele hii.
Sasa hivi nywele zote zinadondoka zenyewe.
Sasa hivi ambie bwana, kaambia ina.
Sio kwa para kwa kunyoa tu, kwamba anapenda para, lakini nini? Zina ukienda Uingereza utakaa na wale nini wale white head wale moja kwa moja tu. Au si wababe. Amea sikampitisha vichochoro vile wataona mwenzao. Sawa. Kwa hivyo tazama ndio maisha yanavyokwenda. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwisho anajalia hutama. Hutama nini maana yake? Hutama maana ni kitu kilichomalizika maana ndio hutama. Tahatama shay, mfano kitu, mfano ndege.
Skrepa tena. Skrepa.
Scraper ndio neno zuri. Ndio hilo hasa. Kwa sababu mfano ndege imeanguka ile nini? Hutama zake zile ndio zile scraper zake. Unabakia scraper binadamu. Sawa. Unakufa na malizika. Kwa hivyo ndio haya ndio anapiga mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala maisha. Wafarihu bil hayati dunya wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mata. Nasema wao wengine wanafurahia maisha dunia, bahati mbaya, kumbe hawajui kwamba ni vitu vya kupumbaza. Wama al hayatu dunya ila nini? Ila mata. Na katika aya tulimalizika wamesema al hayatu dunya ila nini? Mataul ghurur. Ni vitu vya kubabaisha baisha. Sawa, na katika aya surati Radi ndio tunasema wafarihu bil hayati dunya wa mal hayatu dunya fil akhirati ila nini? Ila mata. Sawa.
Hadithi ya kuwa dunia na thamani kama ua wa mbu.
Pia vile yani ingekuwa dunia yani ile thamani yake ni thamani dania, la tusawi ma jina bauda. Sawa, ni kitu ambacho hakina kama unavyoona ubao wa mbu uko nini? Hafifu, ndo dunia. Sawa. Kwa sababu halafu Vitu mapambo, hakuna mapambo ambayo yanabaki mara daima pahala katika vitu vya dunia. Mapambo ya nini? Mapambo ambayo wewe unatumia kitu unabaki unatumia kwa muda wako maalum unaohitajia. Ndio tunatumia mapambo, au sio? Au sio jamaa? Ndio tunatumia mapambo majumbani mwetu vipi? Kwa kipindi. Yaani ukisema mapambo yote ndio maana Allah anatuambia ni mapambo jamaa. Tena mapambo yale ambayo ninyi mnatumia kwa muda. Wewe unaweza ukachukua sofa set wewe nyumbani mwako ukatumia baada ya miaka 5 ukaona ishakufa ukafanya nini? Unabadilisha. Hayo tengeneze. Kwa za siku hizi zile za ziko zile za siku hizi unatumia baada ya miaka 2 3 ishakufa lote, huwezi tena. Unatoa. Au tu wakati mwingine umeona nishatumia hii muda mrefu. Pengine miaka 20 tangu nipo katika nyumba hii mimi na nini? Sofa set unafanya nini wakati mwingine? Unauza ile, unatoa au unagawa, unatafuta kitu kingine nini? Unatafuta kitu kingine. Ndio dunia ndio, au sio jamaa?
Saa nyingine bado viko vizuri, wanasema tumepitwa na wakati.
Vimepitwa na wakati. Ndio sasa haya ndio maisha ya dunia. Vyote hiyo ndio hivyo. Mwenyewe unaikata wewe. Unasema mti ushakuwa nini? Ushakuwa mkongo, hauzai. Unafanya nini? Wakati mwingine unaona ushakuwa mnene msaji au ushatosha hivi kukatwa. Wenyewe unasema sasa hivi wakukatwa huo. Upate nini? Upate mbao. Tena ukisha kukata unapanda nini? Unapanda mwingine. Ndio maisha. Ukisha katika roho mwanadamu anakuja nini? Hakadha dawalik. Anamaliza hawa wanakuja wengine, ndio maisha. Nafikiri naona mifano, ndio haya ndio maisha. Mapambo ya muda Sheikh. Kwa hivyo chenye kubakia, chenye kuondoka, chenye muda maalumu si bora kuliko ambacho kina nini? Kinabakia. Sawa. Leo ukitengenezewa kitu katika mfano umetengenezewa freezer lile tunasema friji au freezer, thalaja, ukapewa hii garanti yake miaka 10, halendi kwa fundi. Na ukapewa friji nyingine, thalaja nyingine, ukaambiwa ile garanti yake miaka 5, lipi utalisogelea? Garanti ya miaka 10. Sawa. Sasa Allah anakuambia mimi nakupa garanti ya nini? Ya milele. Na dunia hii ya muda mfupi. Ipi hapo nataka uharakizie? Ya milele jamaa. Au sio? Sawa. Basi Allah anatuambia vile vile katika aya Surat Hud nyingine, aya nyingine sana ndio hii ambayo tumekuwa tunasoma, tushasoma, ndio aya yetu tulosimamia, man kana yuridu hayata dunya wa zinataha, au sio? Ndio hiyo tunasoma. Nuwafi ilayhim amalahum, tutawapa kwa mujibu wa mali zao wanazozifanya, wala hatuwapunguzii. Kama wanataka kupapia, hawataki kwenda nayo vizuri, wanataka wapate haraka haraka, tutawapa sisi. Lakini wajue tu kwamba tutakachowapa ndio portion yao. Sasa ndio maana tunasema mtu siku zote asifadhaike katika riski, katika mapambo ya dunia, kwa sababu haondoki mtu katika dunia hii isipokuwa atapata nini? Atapata chake alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asipaparike katika kutafuta katika njia nyingine mbovu mbaya. Wewe hangaika kwa lile ambalo huna nini? Huna dhamana nalo. Katika amali njema, ile amali njema huna dhamana nayo kwamba utapata pepo, upata hapo, huna dhamana nayo, hapo ndo hangaike. Lakini riski, riziki shekhe maktuba. Wewe hujazaliwa ushaandikwa nini? Arzaki zako. Hujazaliwa katika dunia hii. Hujazaliwa shekhe, katika mambo ambayo unaandikiwa mapema arzaki zako.
Kwa mfano unakuja hapa bana, huna wasiwasi. Sasa tahangaikia. Sawa, hangaikia vile vingine. Ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku. Bi Maryam karuzukiwa yuko wapi?
Nini?
Eh? Eh?
Mariam
Bi Maryam, sio Bi Maryam Hamdan.
Mariam wa Isa
Eh. Binti Imran.
Imran, Mariam Imran.
Eh. Karuzukiwa wapi? Eh? Kabla hata hajaenda hajaacha mji. Sawa? Alipokuwa na ujauzito, sika alipoona yuko vibaya akafanya nini?
Akakimbia.
Akapotea. Lakini kabla fil mihrab yupo anafanya ibada. Zakaria kula madala alaiha Zakaria almihrab waja inda nini? Rizqa. Anamuuliza anatokea wapi? Anambia vipi? Eh? Inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Sasa riziki ni dhamana, lakini wewe huna hakika je, mimi peponi au motoni. Sasa hapa ndio ufanye nini? Hapa hapa wewe ndio ujikaze katika amalu salihati zile, lakini riziki zako zitakuja. Wa man yattaqillaha vile vile Allah anamfungulia nini? Kwa hivyo ukiona ucha Mungu basi riziki zitasogea. Au sio? Yaj'alu makhraja, mwenye kumcha Allah Subhanahu wa ta'ala utakila yaj'alu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Sawa. Tuendelee kidogo. Kwa hivyo hizi aya za Surat Hud vile vile hizi tumetuambia vipi maisha yapo ya dunia, na nyingine zinatufahamisha kuacha ghurur, fala taghuranakum alhayatu dunya wala yaghuranakum billahi algharur. Nyinyi jamaa msighururike na hivi vya dunia, wala msitafute kitu kitako kughurisheni kupelekeni ghururi dhidi ya Allah. Sawa, msije mkapaparika na mambo. Alafu anatuambia Allah wasiotarajia katika aya sura Yunus aya 7 na 8. Watu wenye kupenda dunia ni watu ambao hawatarajii kukutana na Allah. Sawa? Wapenzi wa dunia ni watu ambao hawana nini? Hawana tamaa kama sitakutana na Allah Subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana radu bil hayati dunya watma'anu biha. Sawa? Yale ambao wamependelea dunia hawa la yarjuna, hawana matarajio ya kukutana na Mola wao. Hawa ndio watu wa dunia. Wameridhia wao, wameridhika na dunia na mapambo yake. Tena Allah anasema watma'annu, sio nini tu, watma'anu biha ulaika ma'awahum nar bima kanu yaksibun. Aya katika surati Yunus hizo. Tazama katika aya 7 surati aya 7 mpaka aya 8 ya surati Yunus, ambayo ipo jirani na sura yetu surati Hud hapo. Nasema wale ambao hawana matarajio kukutana na Mola wao, basi wao wameridhia dunia. Tena wametulia hasaradhu watma'anu. Sawa. Vipi? Wamepoa na wametulia, tunasema. Hawana wasiwasi. Basi hawa wanasema maawahum nar. Destination yao ni motoni. Makazi yao ya mwisho ni wapi? Motoni, kwa hali yako yake ya chuma. Sawa. Dunia ni pahala mtu anatakiwa tutambue kwamba dunia ni pahala pa jamaa, pa mitihani. Na tumeona katika sura Tabaraka mwanzo wote wanasema vipi Tabaraka? Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Kwa hivyo maana maisha haya ni masuala ya nini? Ni ibtilaati tu, mitihani mbalimbali. Sawa. Na akhira vile inafahamisha nyingine, akhira ndio khairi kwenu. Wama alhayatu dunya illa laibu wa lahu wala darul akhirah khairu lilladhina yattaqun. Ukisoma katika aya surati Al-An'am nakwambia maisha dunia ni upuzi, mchezo na upuzi, na darul akhirah ndio khairi lilladhina yattaqun, kwa wale ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Kuna aya nyingi, tunajaribu kutoa aya moja moja tu kwa mifano tu, sawa? Hatuwezi kuzikusanya zote, itakuwa darasa itakuwa kubwa sana. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha katika dunia kwamba Sisi tuna sehemu yetu katika dunia. Yote alituambia dunia ni mapambo na nini, tusighururike, tufanye hivi, lakini atuambia mnayo sehemu yenu ya dunia. Mwanadamu unao halali wa kutumia katika dunia. Sio kusema mapambo haya kwa sababu mimi sina halali wote wa kutumia, babo najitenga, sitaki chochote katika dunia. Maisha hayatokwenda. Sheria za maumbile alipotokea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tutumie dunia, ndio sheria yake katika mambo yetu mbalimbali, katika kuongezeka mali zetu, katika kuongezeka vizazi vyetu, katika kuongezeka tawala zetu, katika kuongezeka matumizi ya vitu ambavyo vimo ndani ya dunia. Sawa? Sio kasema tija, kuna chupa maji huko shaanza kutumia. Ilikuwa moja shaanza kutumia. Shukrani. Sawa jamaa? Tumesema nini hapo?
Tumia dunia.
Eh?
Tumia dunia.
Tutumie. Kwa sababu sisi inni jalu fil ardi khalifa. Allah katuambia makhalifa wake, katupa kazi. Na alipotumba mwanzo tu, mwanzo alipoumba Adam kaeka katika nini?
Bustani
Katika bustani. Tena akaambiwa tumia unachotaka. Sawa. Sawa. Haujaona haya. Tumia unachotaka. Fakulu minha ragadan haithu shi'tum, au sio? Haithu shi'tum. Lakini
ili
hapa usipo. Wala takraba hadhihi shajara. Kwa hivyo hapa ni wazi kwamba tangu mwanzo sisi tumepewa nini? Tumepewa uwezo wa kutumia vitu katika dunia na tuvitafute. Hapo Adamu kula na maana vingine vitafute anavyotaka kutumia, au sio? Nataka hili, tafuta atakwenda kula. Kwa hivyo tuna sehemu ya matumizi kwa ajili ya kubaki kwetu katika dunia, kipindi ambacho tutabaki tunastahiki kutumia dunia na kudiscover sasa vitu vingine, kuexplore vitu, au sio? Tunaweza tukatumia kwa ajili ya maslahi yetu sisi binafsi na maslahi ya dini yetu. Hatutumii sisi kwa maslahi yetu binafsi, kwa dunia, kwa ajili ya akhira yetu vile vile. Ndio maana Allah anasema vipi katika aya Surat Al-Qasas, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sawa, tafuta vile alivyokuwa amekupa Mola wako, fima ataka Allahu dara al-akhirah. Sawa. Kwa hiyo tafuta vile alivyokupa Mola wako, tafute akhira. Mola wako alivyokupa vitu vitafute kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya akhira yako. Lakini vile vile wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau sehemu yako kwamba wewe ni sehemu ya dunia, kwa wewe vile vile ni mtumizi wa vitu ambavyo viko katika dunia. Bali cha msingi hapa nini? Wa asin kama ahsana Allahu ilaik, kama ahsana Allahu ilaik, basi fanya wema kama vile hapo Allah alipofanya wewe wema, alipofanya uzuri. Vile vile matumizi mazuri kama tuliosema, huwa alladhi ansha'akum wastamarakum fiha. Sawa, hiyo tunayo humu katika aya yetu Surat Hud. Yeye Allah sasa yeye ndio alokutoeni katika ardhi, ansha'akum, amekuanzisheni yeye katika ardhi, wastamarakum fiha, na akakupeni uwezo wa kufanya nini? Wa kutumia katika ardhi. Sawa, wazungu wanatumia neno colonize. Si jema sana colonize, kwa mwingine inakuwa kama nini?
tawala.
Kama mama yako wewe ni wewe unachukua kitu kwa nguvu zote, lakini uwezo wa kutumia katika dunia. Sawa. Kitu tumeona Sasa tatizo lake kupenda dunia. Tukimalizia, tumezungumza baadhi jana baadhi ya vitu, lakini sababu leo tunazungumza rasmi, tutavitaja tu kidogo. Kwanza, kuzingatia zaidi maisha ya vitu, kudhania furaha halisi inapatikana kwa vitu na sio imani. Hapa ndo tunakuja sasa katika maisha sasa, matatizo katika matumizi yetu ya vitu vya dunia, sawa eh? Kupuuza maisha akhera na hata kukanusha kuwepo kwake. Yaani watu wakizama katika maisha ya mada, maisha material, kupenda vitu, kupenda utajiri, kupenda mamlaka, jamaa zote hivyo zinaingia katika dunia, au sio? Mwisho wana nini watu? Wanajisahau, wanaanza kukanusha mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaona falsafa za kina Karl Marx na wenzao walioanzia kwa mwanzo, kina Hegel na nani na kina Mao Zedong kaja akazikuta tena naye akatumia kina nazo hizo hizo, lakini walimu wake huko chungu nzima, kina watu wa evolution nani Charles Darwin na wenzake Mendel, wote fikra zao nini, na mafilosofa wengine wa materialist hao, sawa, wote wamepeleka maisha huko. Hawa wakakataa dini moja kwa moja, na hawa wakakataa wakai marginalize, lakini wote fikra zao za nini? Mada tu. Jamaa, hakuna tofauti baina ya fikra ya kina ya kijamaa wa komunisti na nani hao walikuwa wakipinga dini communism na hao wengine wale masecularist, wote ni wamoja. Ukisema za kimagharibi na zile za mashariki zilikuwa zikifanya komunisti, zote material, sawa. Wote wanakutana kwamba hawa nini, dini sio muhimu. Hawa wamewachia watu wenyewe wakatae dini. Wa magharibi wamewachia watu fanya nini? Wenyewe wakatae dini. Huipi muhimu, huihamasishi, huisomeshi, unaidharau, unaitia mizozo, kwamba unasema haitatui vitu. Wewe mwenyewe
Automatic ukishakuwa materialistic dini
dini kwa hivyo usije kafikiria kwamba wazungu sio wa Ulaya wale kuna Ukristo na nini, la la la. Ukienda ndani wote dini hawana nafasi nayo. Madam achukua falsafa ya Charles Darwin na nini na wenzake, dini haina nafasi. Ndio maana utaona wanakuja wa atheist wengine, lakini huku nchi za mashariki wao zilikuwa nini? Wao zilisema moja kwa moja sasa hatukuna dini, mpaka alipoona baadaye mambo yaliyotokezea, bakora ikawa kubwa kwa wao zaidi, vikaporomoka, wakaacha watu tena wakarejea katika dini zao hivyo hivyo. Lakini ndio vitu tumefahamiana jamaa. Kwa hivyo usije ukafikiri kama katika hawa Ulaya Magharibi hawa dini kule ni huru. No, no, no. Kimaneno sasa
Wanatofautiana kwenye nani amiliki.
nani amini? Nani na vipi uamini? Ndio maana unakuta church zote hazina nini? Kanisa zote hazina nini? Hazina wafuasi. Kwa nini? Kwa sababu watu hawana fikra ya dini. Hata ukimweka msalaba mpaka tumboni, anavaa kwa sababu kidani. Sawa. Waimbaji wanavaa herini za msalaba. Sawa. Mjui mwanamke, mjui mwanamume. Kina George Michael, mjui mwanamume na msalaba wake, mjui mwanamume mwanamke jamaa.
Hapa Tanzania tunao.
Duniani sasa takataka nyingine tena tunatupiwa na yeye nafuata tena bwana wakubwa. Tumalizie hapa, msela hajatusimamisha. Kukosa amani, jamii inaporomoka, kuporomoka kwa akhlaki, kukosa kuridhia masala yote ni sababu ya nini? Sawa. Sababu alama za kufuata maisha ya dunia hapa, kushikamana na mali na mapambo, kuona kwa ndio lengo kuu likawa kwako wewe, kujiona kwamba kujiona na kujifaharisha, kuridhia na kutulia na dunia, kama hivi tumejaribu kuzisoma zile aya tulikuwa tumezisoma, tumeziweka katika mafunzo tu hapo.
Kushughulishwa na michezo na lahu na fahari na kuongezeka kwa vitu, kukosa akili sahihi, na hii ni muhimu, muhimu kabisa hapo. Sawa. Yaani jamaa, watu wanaoshughulikia madunia tu wanakosa nini? Wanakosa akili sahihi. Ndio maana mtu yuko yeye anakuchoma kisu, lakini afanye nini? Achukue mtu yuko tayari kukufilisi, mtu tayari kumfukuza, ku sacrifice mwanawe, mtoto wake au mkewe, au sio, apate mali. Anaweza kaenda kamua kwa sababu akasingizia kafa apate nini? Apate bima zile, au sio? Wanafanya watu mikasa. Wengine ndio wanaingia katika swala la uchawi mpaka wanatoa mihanga wenzao, namkamata mtu amsele, watu wanaopenda mali na para hilo pengine wangekupa. Sawa. Tumeona sawa. Kukosa akili zaidi hapa, mtazamo bora katika masala haya. Kuuza akhera na kununua dunia, uadui baina ya watu. Sawa. Nini tujue? Tujue kwamba ukweli juu ya maisha ya dunia ni kwamba pamoja na akhera. Kwanza dunia ni mahala tu pa amali na mitihani, mapambo ya muda mfupi tu kama nilivyosema mwanzo. Ni nyumba ya mpito na sio kubakia, ni nyumba ya matayarisho ya akhera. Akhera ni nyumba ya kubaki na ni nyumba ya malipo, ima pepo moto. Dunia mwisho wake ni mauti. Sawa, lakini akhera milele. Kuijua dunia kwamba ni sababu ya uongofu. Sawa. Ili ufaidike zaidi na dunia, ufanye nini? Uache ghururi na ujipambe na sifa na kupapia dunia. Sawa. Vipi utafaidika na dunia? Ndio nukta yetu ya mwisho. Ukiweza kujenga imani yako vizuri, ukawa na imani madhubuti, utafaidika na dunia. Ukijua umuhimu wa viliomo duniani katika maisha yako na kuwa na mizani. Hili ni swala muhimu hapa, sawa? Kwanza ujue viliomo katika maisha ya dunia na wewe kama katika dunia una malengo gani, na alafu una mizani katika matumizi ya vile vilikuwemo duniani. Isiwe ile tunasema tafrit wala ifrat. Dakika mbili tu tunamalizia, nimesema point ya mwisho amsela. Si tafsiri tena hapa. Kutafuta furaha na kheri na visoma tu tumalize vipengele. Sawa. Kwa mujibu wa maamrisho, utafuta furaha na kheri kwa mujibu wa maamrisho. Usio unatafuta furaha kwa vyovyote tu, sawa? Kushukuru neema za Allah, kushiriki kwenye vikao vya elimu na tafakur, ndio itakufahamisha wewe ufahamu vizuri zaidi. Kuleta istighfari kwa wingi na toba. Sawa? Kuzidisha kutoa sadaka na tawakul. Ukajitenga vile vile na watu ambao nini wenye malengo mabaya, utafaidika nao. Sawa. Alafu vile vile malengo yako, jiwekee malengo, alafu utekeleze malengo yako kwa utaratibu na uhakika. Malengo bora tunazungumza hapa. Sawa. Na lazima kujizuia na nini? Kujizuia na dunia kwa kukumbuka mauti na akhera na kutoshelezeka jamaa, zuhudi. Yani wewe zahidi, usipendelee kitu unaliona unalipenda. Lakini zuhudi haiondoshi mtu kuwa ana vitu vingi. Isikafiri kwamba mtu kutosheleza na dunia kwamba usiwe na nini? Usiwe na papara. Zuhudi unaweza ukawa na vitu vingi lakini huna papara. Ukiambiwa utoe sadaka milioni 50, mbona kidogo, basi taongeza 50. Ndio hao ndio zuhadi katika watu. Sawa? Bana Alhaji, tunahitajia 50,000 hapa, 50,000 kwa jambo gani? Ndio itakusaidia ni kitu, basi ongezeni 50,000, 100,000. Ndio zahidi anavyokuwa. Yaani sio wewe basi 50,000 aione nini? Hii nyingi hiyo. Mimi nitakupeni 20 tu. Sasa zahidi mtu maki anacho kingi lakini haogopi katika matumizi ya kheri. Huyo ndio zahidi. Tufahamiana? Ndio maana katika Uislamu wanahitajika watu walikuwa na mamali. Kama watu kama tilionea wanahitajika, lakini wawe na nini?
Wana zuri kina Abubakar, kina Umar, kina Abdurrahman bin nani hao bin Auf na wengine kina Uthman, walikuwa hana mali kwani? Mali zimetumika katika vita, lakini walikuwa ni nani? Mazuhadi katika matumizi yao mali. Anatoa ngamia wote wale fi sabilillah 300 na mizigo yao waliokuwa nao. Nafikiri tumeona jambo. Kwa hivyo ni ndio nukta yetu, nukta yetu ya mwisho. Alafu vile vile kumbuka dunia ni nyumba ya mitihani, ndio rejesha tena. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam wa jazakumullahu khair.